E bwana mwanamichezo, ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, basi ni kuombe ubonyeze neno subscribe chini ya video hii ili ukawe wa kwanza kupata habari nyingi za kimichezo pindi tunapokuwekea. Klabu ya Dar es Salaam Young Africa imeibuka na ushindi mnono wa bao 4-0 dhidi ya Vital'O FC kutoka Burundi. Mabao ya Prince Mpumelelo Dube, Clatous Chota Chama, Clement Mzize, lakini pia na The Magician Stephane Aziz Ki yamewapa Dar es Salaam Young Africa ushindi mnono mbele ya Vital'O FC, ikiwa ni raundi ya kwanza katika kuelekea makundi CAF Champions League. Baada ya kutamatika mchezo huo, mchambuzi wa soka la Tanzania Wilson ORUMA amekuja na uchambuzi wake akiwasifia sana Dar es Salaam Young Africa. ORUMA anasema goli 4 milioni 20, ushindi wa kwanza muhimu kwa wananchi. Kuna wakati nafikiria Vital'O walikuwa wanajiuliza sasa tufanye nini zaidi baada ya kufungwa bao la mapema tu kutoka kwa Prince Mpumelelo kwa dakika 68 kabla ya bao la Chama. Clatous Vital'O wamezuia vizuri mno mstari wa tatu kwenye 4-4-2 ikiwa karibu sana kutoka mstari mmoja na mwingine, kufunga njia zote za pasi kuanzia katikati ambako sana na ubora wa Dar es Salaam Young Africa unapatikana. Wakisogea kwenye mstari wa mwisho wa kujilinda walikuwa wanazuia na mpaka watu saba. Unajua kwa nini? Kwa sababu Dar es Salaam Young Africa na wenyewe walikuwa wanashambulia box lao na watu wasiopungua saba. Kibabage yao Dube, Max Nzengeli, Chama, Clatous, Aziz Ki na Mudathir Yahya Abasi. Logical defending. Swali kubwa ukicheza na hii Yanga ni kuwa utavumilia mafuriko kwa muda gani kiwanjani ndani ya dakika 90? Muda tu Vital'O walionekana tu wanachoka, walianza kupiga pasi nyingi ambazo hazina macho, sloppy pasi, walianza kuwa wanafika kwa kuchelewa kwenye matukio. Nilivyoona hivi tu nikasikia harufu ya damu, zikaingia goli nyingine tatu. Naipenda sana hii version ya Stephane Aziz Ki, jamaa anashangilia kila kitu kuanzia tako ya Ibrahim Bacca mpaka bao la Clement Mzize. Akitolewa nje anaenda kuwa msaidizi wa Master Miguel Angel Gamondi. What a player! Chama Clatous amefungua akaunti. Mwambieni yule msemaji hapa, wananchi walikuwa ugenini ujue. Hii ndo Dar es Salaam Young Africa ukutana nayo, una swali la kujiuliza, utawafungaje Dar es Salaam Young Africa? Ndicho kilichowakuta Vital'O FC baada ya kupokea kichapo cha bao 4-0 kutoka kwa Dar es Salaam Young Africa, huku Yanga wakiwa ugenini. Yanga ndio walikuwa ugenini mchezo huu, hivyo bado mechi ya nyumbani. Ikumbukwe raundi hii ina mechi ya nyumbani na ugenini, hivyo Young Africans wanahitaji wa mabao manne tayari, mabao 4-0, aggregate ni 4 mpaka sasa, mabao ambayo wapo nayo kapuni. Nini maoni yako kwa mchezo ulivyoutazama? Nani nyota wa mchezo huo? Lakini pia Dar es Salaam Young Africa wameimarika kwa kiasi gani? Kwa upande wako unaiona Dar es Salaam Young Africa ikifika wapi katika hatua hizi? Lakini itakapoingia katika hatua za makundi, basi unaiona ikifika hatua ya robo finali kama mwaka jana, au itafika finali na kuchukua ubingwa wa CAF Champions League? Tuandikie maoni yako kwenye upande wa comments, lakini pia kama ndo kwanza unajiunga nasi, basi nikuombe ubonyeze neno subscribe chini ya video hii ili ukawe wa kwanza kupata habari nyingi za kimichezo pindi tunapokusogezea.